Kuna vitu ambavyo ni wajibu mtu kuwa navyo na ni sehemu ya uchumi, lakini haviendani na misingi ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo si vitu ambavyo viko katika uchumi wa Kiislamu, lakini ni lazima tuwe navyo.
Katika kongamano la uchumi wa Kiislamu na wakfu ya sarafu lililowakutanisha wasomi, mashehe na waumini wa dini ya Kiislamu kujadili namna ya kukuza uchumi kwa kuzingatia maadili ya dini hiyo. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, ambaye ametoa wito kwa Waislamu kushiriki katika kukuza uchumi wa jamii na taifa kwa ujumla.
Uislamu unahimiza kusaidiana na kufanya mambo ya kheri mbalimbali. Tujitahidini na kusaidia aliyestahiki kutoa hizi, kwa sababu hizi jamari zilikuwa zikitolewa, hizi sadakati zilikuwa zikitolewa, na tutoe hizi kwa ajili ya Uislamu kuipa yani mshirika aliyostahiki. Kwa mfano hapa petu ni wakfu na mali ya amana, ndiyo napewa habari iliyohusika ugawaji wa zaka na husika kukusanya sadaka.
Shamsi Elmi ni mmoja kati ya washiriki wa kongamano hili, akaelezea namna wakfu ya sarafu itakavyosaidia kufikisha nchi katika uchumi wa kati, huku mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar Abdallah Usi akisema serikali kupitia Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ haina budi kuihamasisha jamii kuchangia katika wakfu ya sarafu ili kukuza uchumi wa wanajamii na nchi kwa ujumla.
Dunia nzima inazungumzia kukua kwa uchumi kunategemeana sana na vile vikundi ambavyo vinaitwa MMEC au vikundi vidogo vidogo ambavyo vinajihusisha na masuala ya kiuchumi. Vile vikundi vidogo vinahitaji viwezeshwe kwa maana ya mtaji, viweze kuzalisha. Sasa unapokuwa na wakfu ya sarafu, una keshi na fedha, ukawapa kama wakfu kwa maana ya kuvitumia kuzalisha na baadaye wakarudisha, ina maana unawawezesha wale watu
kwa ajili ya kukuza uchumi wao. Sasa hii ni kwamba watu wakiuelewa kweli hasa wakfu wa sarafu, basi inabidi hata maendeleo yake yatapatikana, kwa sababu una faida mbili. Faida moja, kwanza unakuwa karibu na Mola wako kwa sababu umetoa kwa ajili ya Allah, na anayekwenda kutumia ni mtu ambaye kwamba ni wa chini, hana uwezo.
Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.